Bana, mambo vipi? Mimi naitwa G Official na hii hapa ni The Scope. Asante sana kwa kufungua video hii. Naomba ubonyeze alama ya subscribe kama hujabonyeza alama ya subscribe, kwa sababu itakufanikisha au itakufanya uwe wa kwanza kila siku kupata matukio ambayo yatakuwa yanajiri na kupostiwa kwenye peji hizi za The Scope. Tumeona wiki ya Mwananchi imemalizika rasmi kwa timu ya Young Africans kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-1, ingawa Red Arrows ndo ambao walifanikiwa kuanza kuwafunga Young Africans katika kipindi cha kwanza, dakika za mapema kabisa, nadhani ni dakika ya 5 tu, Red Arrows wakawa wamepata bao moja la nguvu sana, kichwa kimoja kizuri sana kikafanikiwa kumnyoa mzee Mdakamishare Diarra, si ndio bwana? Yes. Lakini mimi niko nje kidogo na hizo habari za Mwananchi ni na nini. Mimi kitu ambacho nimekishangaa sana na ni kitu ambacho kiukweli sikukitegemea kama kweli kinaweza kikatokea siku ya Mwananchi ni kuhusiana na msemaji au aliyekuwa msemaji wa Young Africans Ali Kamwe. Katika angalia angalia zangu tangia show inaanza mpaka inaisha, ebana, sijaona Ali Kamwe akipewa nafasi ile. Sijui kama nimechelewa sana, pengine alikuwepo uwanjani kaondoka, lakini sijafanikiwa kumuona Ali Kamwe uwanjani siku ya leo. Ni kipi ambacho kinaendelea baina ya Ali Kamwe na Young Africans? Je, ni kweli Ali Kamwe ameachana rasmi na Young Africans? Na kama ameachana rasmi na Young Africans, kwa nini hasemi? Kwa nini imeamua kuwa kimya kiasi hicho? Na kama kweli wameachana, je, ni kweli hii ni namna sahihi ya Young Africans kweli kuachana na Ali Kamwe kwa yote ambayo Ali Kamwe ameyafanya? Ni kitu ambacho mimi najiuliza bado na sipati majibu, kwa sababu mimi nikiangalia hata kwa umuhimu au kwa ukubwa, mimi naweza nikasema kwamba pengine kwa namna moja au nyingine Ali Kamwe anaweza zaidi kuliko Haji Manara. Simshushi Manara, lakini naona Ali Kamwe kwenye nafasi ambayo alikuwepo alikuwa na fiti zaidi kuliko Haji Manara. Umeona bwana? Lakini si kosa, kwa sababu pia tunajua kwamba Ali Kamwe ni mtu ambaye alikuja kumreplace Haji Manara, si ndio? Lakini huenda Haji Manara amerudi kwenye nafasi yake baada ya kufunguliwa. Lakini je, hii ni ndio namna sahihi ya kumwaga Ali Kamwe? Leo ilikuwa ni siku muhimu sana kwa wananchi. Ali Kamwe ni mmoja kati ya watu muhimu sana kwenye idara ya habari ya Young Africans. Pengine inaweza ikawa si sasa hivi kwa sababu Haji Manara amekwisha kuja, lakini hapo nyuma Ali Kamwe ndiye alikuwa mtu muhimu sana kwenye idara ya habari ya Young Africans. Je, ilikuwa ni sahihi, ni namna sahihi ya Ali Kamwe kuondoka kimya kimya pale Young Africans? Sijamuona Ali Kamwe akizungumza, sijamuona Ali Kamwe akialikwa kuja kuongea na wananchi. Nimemwona Haji Manara, nimemwona watu mbalimbali wamepewa nafasi za kuongea. Rais wa Young Africans Mohamed Said Ghalib GSM mwenyewe amepewa nafasi ya kuongea pale. Bugatti amepewa nafasi ya kuongea. Tulikuwa na ma MC zaidi ya wawili, wote wamepewa nafasi ya kuongea. Kwa nini mtu muhimu kama Ali Kamwe hajapewa nafasi ya kuongea? Ni kipi ambacho kinaendelea Young Africans? Heshima ya Ali Kamwe ndipo ilipoishia hapo? Mi nadhani sio sahihi sana, sio sahihi sana ukizingatia, ukilinganisha na yale mambo ambayo Ali Kamwe ameyafanya. Sidhani kama kinachofanyika Young Africans ni sahihi sana. Nadhani kuna namna fulani hivi itabidi, huenda sijui ni uongozi au kuna kitu kingine au ni Ali Kamwe mwenyewe, kuna kitu ambacho itabidi kirekebishwe ili mambo yakae sawa. Kama Ali Kamwe anaondoka, basi ijulikane kwamba Ali Kamwe anaondoka, na kama yupo ijulikane yupo. Lakini kwa upande wa Ali Kamwe kuwepo, mimi mwenyewe nina shaka, kwa sababu nimejaribu kufuatilia hata Haya matamasha ambayo yalikuwa yanafanyika kabla ya Young Africans, haya makongamano kabla ya Siku ya Mwananchi yalikuwa yanafanyika. Tangia Bugatti aje sijamuona Ali Kamwe akiambatana sana na wanayanga. Mara nyingi, mara ya mwisho nimemwona alikuwa anacheza wimbo fulani na Haji Manara, lakini baada ya hapo simuoni tena Ali Kamwe. Kipi ambacho kinaendelea? Young Africans na Ali Kamwe wako sawa? Bugatti na Ali Kamwe wako sawa? Viongozi wa Young Africans wanatakiwa watoke mbele na waseme kwamba ni kipi ambacho kinaendelea baina ya aliyekuwa msemaji wao na wao Young Africans. Je, tutaendelea kuwa na Ali Kamwe au tumsahau Ali Kamwe? Na kama tunamsahau Ali Kamwe, je, ni namna gani ya kumwaga ambayo inatumika? Mimi naitwa G Official na hii hapa ni The Scope. Kama una comment yako unaweza ukaitia hapo chini, lakini pia kama hujasubscribe usisahau kusubscribe.